Naam, ndugu zangu Watanzania wenzangu, kuna baadhi ya mambo watu walijaribu. Mimi baada ya kutoa maelezo mengi katika mada ambayo nilitangulia, kuna watu wengi walinishauri, bwana Shehe, achana nayo mambo hayo, wewe endelea tu na mambo ya dini. Lakini nikajihoji maswali sana kwamba kama tutaacha, mimi kama kiongozi wa dini nayo nafasi, kwa sababu mimi siishi mbinguni, naishi duniani, kwa hiyo siasa pia inanihusu. Na katika mambo ambayo nimeyaona ya msingi sana kuyasema ni kwamba serikali pia tunaiomba iwe makini na uhuru ambao imeutoa kwa vyama vya siasa. Imefika mahala leo kwamba hata chama cha Chadema tunaona juzi Mbowe anazungumza, lakini kama vile anavisemea vyama vingine. Haitoshi kwamba katika maneno ambayo ameyaeleza ambayo yanaonyesha wazi kuna ubaguzi, ni kuonyesha wazi kwamba wenzetu hawa mlengo wao hawalengi kuikomboa nchi, wanalenga kuanzisha vurugu. Na kama tunavyoona historia, yani mimi kuhusu swala la siasa mfano katika nchi ya Tanzania, mimi binafsi naweza nikasema Chadema tumewafundisha sisi siasa. Kama mnakumbuka miaka ile, kipindi kile cha Profesa Ibrahimu Lipumba, wakati ndio nchi inazizima baada ya chama cha NCCR miaka ile, kipindi cha Mrema, lakini baada ya pale ilikuja CUF ikawa ndio chama cha upinzani Tanzania. Mmeonyesha namna gani tulivyokuwa tunafanya maandamano, na yalikuwa yanafanyika maandamano makubwa. Tuna historia kwamba mpaka wapo wanachama ambao wamekufa, kila mwaka huwa tunafanya kumbukumbu zao, lakini ni kwamba sisi ndio siasa tunaijua, tumetoka nayo mbali. Lakini wenzetu wameingia katika siasa, ni siasa ya matukio, kwamba lazima wafanye vurugu, ikiwezekana mtu afe, ionekane wanaonewa na serikali. Ndio maana tumeona hata jana, sijui juzi, kuna matukio ambayo yanatangazwa leo katika mitandao kwamba eti Chadema wana gari lao limepigwa moto, eti Chadema kuna gari lao limepigwa moto, gari la matangazo la PA lile. Ni kuonyesha wazi kwamba wenzetu wa matukio inawezekana wanatengeneza wenyewe ili kuamshaamsha watu waonekane labda wanabanabanwa, lakini ni kwamba nchi yetu ina uhuru. Katika mambo ambayo yanaonyesha wenzetu hawana hata shukrani. Hivi Mama Samia huyu si ndio huyu ambaye alimuita Mbowe amtoe gerezani baada ya kutoka gerezani na kulipa stahiki zake? Si mama huyu ambaye mnamtukana? Lakini kama hiyo haitoshi, hivi Tundu Lissu si ndio wewe ambaye ulikimbia nchi wewe baada ya kupigwa risasi na ulipelekwa Nairobi, mama ndio wa kwanza kuja kukuona. Mama huyu leo anaonekana hafai, unamtukana, unasema akili zake sana matope. Ni maneno ambayo ya kuonyesha si mtu mwenye busara anaweza kuzungumza maneno haya. Na mimi ninaamini kwamba kwa mlengo huu ambao unaonyesha Chadema kwamba eti wanataka kuichukua nchi, wanaitaka Ikulu. Hivi kweli wakiachiwa Ikulu wanaiweza hawa? Kwa sababu inaonekana hata wakiachiwa nyumba tu inafugwa mabata, hawawezi kuwaongoza hawa mabata. Kwa sababu gani? Wakiambiwa wavushe barabara tu, hawa watafika wote marehemu, kwa sababu mlengo wa kisiasa ambao wanaenda nao sio mlengo wa ustaarabu. Si, mimi napenda siasa za ustaarabu, mfano kama vyama vingine, kuna chama cha ACT Wazalendo, kuna chama cha CUF, kuna vyama vingine ambavyo wanafanya siasa kwa ustaarabu. Lakini siasa hizi za mabavu za kulazimisha lazima, hizi hazitatufikisha pazuri. Ninachowaomba ndugu zangu wa Tanzania, msione kwamba viongozi wa dini na sisi tunasema ionekane kwamba eti tunamtetea Mama Samia kwa sababu Muislamu wenzetu. Jambo hili si kweli, kwa sababu historia katika nchi ipo. Sisi tuliwahi kupingana na Rais Kikwete kama alivyozungumza kutangulia awali katika mambo ambayo, na katika kipindi ambacho tulifanya maandamano sana ni katika utawala wa Kikwete, tulifanya maandamano ya kuandamana sana, hasa kupinga dhuluma ambayo ilikuwa inafanyika. Lakini katika mambo ambayo leo tunatetea huu mkataba, tunaamini huu mkataba una maslahi na nchi. Lakini jambo la ajabu kutaka kuonyesha kwamba wenzetu hawa wanapoambiwa kwamba wao wana udini na ukabila wanakataa. Lakini hebu jiulize, kuna posti tunaziona katika mitandao eti analaumiwa rais kwamba ndege yake imeonekana Saudi Arabia. Kuna mtu ametoa posti hiyo. Lakini tunaona hivi vyote ni vishawishi vya kuonekana labda mama anafanya mambo ambayo yanaendekana ni mambo ya kidini. Tunaamini kwamba nchi hii sio nchi ya kidini, lakini watu wake wana dini. Sasa leo kama inalaumiwa DP World kwamba eti itajenga misikiti, kwa nini isijenge makanisa? Sasa mimi najiuliza maswali. Kwani Muislamu kujenga msikiti si ndio ibada? Ni ibada katika sehemu ya ibada. Mbona tulimuona Rais Magufuli akiwa Dodoma aliwachangisha Wakristo watoe pesa wakiwa kanisani, tena maaskofu walisimamia zoezi hilo, ikapatikana zaidi ya milioni 25. Sasa pale nao tuseme vipi? Alikuwa ni mdini au alikuwa ni nani? Kwa hiyo swala la kujenga misikiti linaingiaje katika mikataba hii ya DP World? Hii si jambo la kawaida tu ambalo mtu anaweza akajenga yoyote.
Sasa inaingiwaje kama sio udini? Vipi liingizwe tena katika huu mjadala wa kuonyesha kwamba eti mkataba mbovu? Kwa hiyo mkataba mbovu kwa sababu kujenga misikiti ndio mkataba mbovu? Kwamba ni kwamba wenzetu hawa hawana lengo zuri, wana lengo la kutaka kudestroy nchi. Lakini cha ajabu sana, kuna mama mmoja mimi namshangaa sana, Mama Anna Tibaijuka. Huyu mama ni miongoni mwa watu ambao eti ni mwanaharakati wa kike. Mimi nashangaa anajiita mimi ni mwanaharakati wa kike, akaisifia kwanza Dubai. Akasema Dubai na watu kwanza watu sio wengi na watu wa pale wengi ni wasomi na mambo yao wanafanya, kuna maendeleo makubwa. Akatofautisha baina ya wafalme wa Uingereza kwamba wafalme wa Uingereza ni wafalme kama wa show tu wa kujionyesha. Akawasifia sana wa Dubai. Lakini cha ajabu hapo hapo akageuka akasema hili zimu hili la DP World hili. Maana akasema lakini huu mkataba bwana, naona condition haionyeshi vizuri. Naona hili zimu, akasema zimu. Sasa sijaelewa kwamba zimu ni ule mkataba, zimu ni wale Waarabu, zimu ni Mama Samia kuleta huu mkataba. Ingebidi angefafanua vizuri. Akijiita yeye ni mwanaharakati wa kike. Swali tujiulize wa Tanzania, hivi kipindi kile ile kashfa ya Tegeta Escrow ile, huyu mama si alihusika huyu? Si tuliona Tundu Lissu anayazungumza bungeni akiwa ameshika na nyaraka kwamba mama huyu amechukua dola bilioni 1 na milioni 600. Si ndio mama huyu huyu anayejiita mwanaharakati? Sasa swali najiuliza, hivi zile pesa za Watanzania ushai kurudisha mpaka leo ujiite mwanaharakati eti unamtukana Mama Samia? Tena mimi nilitegemea mama kama wewe huenda labda ungemsifia mwanamke mwenzio anajitahidi. Tuliona katika kipindi mama ambapo anachukua mikopo ambayo ina gharama nafuu katika urejeshaji wake, kuna watu walilaumu sana, akiwemo Ndugai. Akasema oh, anaiuza nchi. Tukaona kuna Ndugai watu walishindwa kumpa sapoti, maaskofu wakakaa nyuma pembeni kidogo. Lakini inaonekana kwenye mkataba huu sasa kuna maslahi makubwa ambayo inawezekana yamevunjika. Kuna watu walikuwa wanapata pesa au walikuwa kuna maslahi wanayapata kupitia bandari TICTS. Sasa leo wakiingia Waarabu wanajua tayari kama ni mrija ambao walikuwa wananyonya, mrija huu utakuwa umekatwa. Na ndio maana leo tunaona watu bila uoga wanamtukana rais bila uoga, wanakashifu serikali na kuonekana labda serikali haina wataalamu. Lakini sisi tunachojiuliza swali, je, mnaposema Mama Samia kaiuza nchi, kauza maji kwamba maji yale hakuna, yameuziwa watu, au kauza majengo? Kwa sababu tunajua bandari, shughuli za bandari ni pale, ni makontena yanapokuja. Na nchi yetu kama mfano tunaona kuna reli hii hapa, kuna reli ambayo imejengwa ambayo reli ya kisasa. Tumeona katika reli ya kisasa maana yake kutakuwa kuna bidhaa zinasafirishwa kupitia bandari na reli itakuwa inahusika pia kusafirisha baadhi ya bidhaa mbalimbali kwenda nchi mbalimbali na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo lazima tuwe na bandari ambayo ina uwezo wa kuhimili kuingiza mizigo kwa wakati mmoja, na ndio maana DP World wao walivyopima uwezo wao, kwa sababu wamefanya nchi mbalimbali hata zikiwemo nchi za Afrika, inaonekana wazi kwamba uwezo wao ni mkubwa, na ndio maana wenyewe wakaingia katika mkataba wakisema kwamba wao wataitanua bandari yetu hii ya Dar es Salaam, na watakapokuwa wameitanua, uwezekano wa kupata mafao makubwa, faida kubwa kupitia mkataba huu ni kubwa, kwa sababu mizigo itakuwa inaingia kwa wakati maalumu, hakutakuwa na foleni, na huu ni uwezo mkubwa ambao serikali imejipanga nao kuingia katika mkataba huu. Kwa hiyo tunawashangaa sasa, ili isionekane kwamba wenzetu mnaingiza udini na kutaka kuichafua nchi, mnajificha kwenye mkataba huu wa bandari kwamba ni mbovu, ni mbovu, haufai. Sasa swali mimi najiuliza swali kwamba lengo lenu nyinyi na tatizo ni wale Waarabu au tatizo ni mkataba mbovu? Na kama sio mkataba, sio Waarabu, kwa nini mnaingiza swala la kujenga misikiti katika huu mkataba? Kwa nini mnaingiza swala la kujenga misikiti? Na kama haitoshi kwamba hamna lengo baya, vipi mnawahusisha mashehe kwamba wanakula kitimoto? Inawezekana kwamba hawa mashehe mliokuwa nao Chadema labda ndio wanakula kitimoto, maana lengo mnataka aidha Waislamu wapaniki, waanzishe vurugu, ili vurugu zikipamba moto, ili mweze kupata nguvu katika chama chenu. Kwa hiyo nawasihi Waislamu na Watanzania wenzangu, Waislamu wasiokuwa Waislamu, kwamba tuweni makini katika watu hawa ambao hawana lengo zuri la kutaka kweli kuikomboa nchi, lakini lengo lao hawa wana maslahi binafsi, na inawezekana hawa ni genge ambalo linafadhiliwa kutoka nje. Serikali iwe makini sana, kwa sababu hawa wanaweza wakaanza chokochoko na vurugu zikaanza, baadaye hali ikawa mbaya. Amani tuliyokuwa nayo hii, uhuru tuliokuwa nao huu, pakichafuka hapa ndugu zangu, hao watakimbia, hao watatuacha sisi. Kwa hiyo Watanzania, msishawishike na watu kama hawa. Hawa inawezekana ni genge ambalo linatumiwa na watu kutoka nje kwa ajili ya kuanzisha vurugu.
Niwaombe Watanzania tuendelee kuiombea nchi, tuendelee kumwombea rais wetu, tuendelee kuiombea serikali ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, makamu wa rais, waziri mkuu, wakuu wa mikoa, jeshi la polisi, jeshi la nchi. Hali ya kuwa haya tunayaomba sisi kama viongozi wa kidini, tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie amani katika nchi yetu, na Watanzania wawe makini sana na watu ambao viongozi ambao wanahitaji kuanzisha vurugu katika nchi yetu kwa lengo ambao wanataka ikiwezekana pachafuke hapa pasikalike, ili labda wao ndio wanafurahi kwamba labda kuna mipango ya kuingiza silaha katika nchi, labda waanzishe vita waweze kufadhiliwa. Ndugu zangu, watu hawa tuwe nao makini na Mwenyezi Mungu atuepushe nao, na kama kuna mtu ana chokochoko yoyote, Mwenyezi Mungu bora afe yeye ili Tanzania ibaki salama. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.